Hii ni habari mbaya kwa mashabiki wa Nandy ambao pengine walikuwa wanamfollow kupitia mtandao wa INSTAGRAM, kwa sababu ameweza kuandika akithibitisha kwamba peji yake imedukuliwa na haipo tena. Sasa hivi hata ukiingia kwenye mtandao wa INSTAGRAM ukasearch peji ya Nandy, mpaka sasa ninavyozungumza, labda irejee baadaye, peji hiyo huwezi ukaiona. Ameandika hii kupitia akaunti yake ya SNAPCHAT kwamba jamani, sijawa block watu wenye mamlaka na furaha za watu wamehaka akaunti yangu ya Insta, inshallah nitarudi na wapenda. Akaweka pia emoji za kulia hapa. Akaunti yake ilikuwa na followers wengi sana na tayari ilikuwa verified. Unafahamu Nandy ni msanii mkubwa, kwa hiyo verification sio issue sana kwake. Ndio hivyo, bahati mbaya ama sijui nini kimetokea, akaunti yake imedukuliwa, haipo tena kupitia mtandao wa INSTAGRAM. Kumbuka kuna kesi nyingi sana za namna hii za watu kuibiwa akaunti zao na wengine wao wanafanikiwa kuzirudisha, ila kwa yeye ndo hivyo, imekuwa ni experience yake hii. Kwa mara ya kwanza kabisa akaunti yake inaweza kuhakiwa ama kudukuliwa. So tuseme tu kwamba tumtakie kila laheri aweze kufanikisha kuirejesha, kwa sababu unajua tuna zoezi la kuanza upya sio jambo dogo. Imagine ulikuwa na followers wengi, unakuja kuanza upya kufungua akaunti mpya, sio jambo rahisi kabisa. Ingawa naamini kwa nafasi yake maybe anaweza akapata watu sahihi sana wa kumsaidia kuweza kuirejesha akaunti yake. So kama ulikuwa una search akaunti ya Nandy INSTAGRAM na huioni, basi fahamu kwamba akaunti hiyo imedukuliwa na Nandy anapambana kuweza kuirejesha. Kuna wengine naona walishaanza kumlaumu kwamba amewablock na nini, kwa sababu hawampati huko IG, ukisearch haionekani. So kumbe sio hivyo, mtu yoyote sasa hivi huwezi ukaipata hii account kwa sababu ndo hivyo, haipo tena. Pole sana Nandy, na tunaamini pengine ataweza kuirejesha account yake na maisha yaendelee kama kawaida.